Karibu Mwalimu Kuku Farm, boksi 20 zikielekea kwa mteja wetu. Mteja wetu ni huyu mdada huyu mdogo mdogo, lakini anatengeneza pesa hapo. Huyu ni mwanafunzi wa chuo, nimemfundisha kazi, anavifuga anaviuza vikiwa na mwezi mmoja. Kifaranga kimoja anakiuza shilingi 4500. Huyo hapa unaenda kufugia wapi?
Kimara.
Kimara mitaa
Temboni.
hapa. Tumechukua hawa ni Kuroiler F1 kutoka kampuni ya AKM Company Limited. Tunashukuru AKM, mnatupa vitu vyenye viwango na sisi tunasonga mbele. Kuku jogoo hapa tunatengeneza jogoo kilo 5. Tutamtembelea, tutakuwa naye karibu, tutamuunganisha na masoko hapo baadaye. Anza kidogo kidogo, anza na vifaranga hata 5 tutakuuzia. Mikoa yote ya Tanzania tunasafirisha vifaranga kwa uaminifu mkubwa. Unaweka tu mafuta 10,000 kwa wateja wa Dar es Salaam, tunakuletea hadi nyumbani. Tunaelekea Kimara. Kwa hiyo mwanafunzi wangu huyu nimempa mbinu ya kazi kwamba anunue vifaranga kwangu kwa shilingi 1500 anavifuga kwa mwezi mmoja. Gharama za kuwahudumia, chakula, chanjo, vitamini, mfanyakazi, bili ya maji na mambo mengine yote. Kifaranga kimoja kitatumia shilingi 3500, naye atakiuza kwa shilingi 4500. Kwa hiyo kifaranga kimoja anapambania shilingi 1000. Malengo yake kila mwezi kuingiza vifaranga 2000. Kwa hiyo 2000 mara 1000 ni shilingi milioni 2 anaitengeneza. Anawauzia wateja wale ambao wanataka kwenda kufuga, wahitaji mambo ya kuwekea joto nini na mambo ya chanjo. Kwa hiyo na pia amenidokeza ikifika Januari 2022 atakuwa anaingiza vifaranga 4000. Kwa hiyo anapambania kutengeneza milioni 4 kila mwezi. Lakini na mimi sasa huko katikati wakati mwingine na mimi namlangua huko. Na mimi ananiuzia kifaranga kwa shilingi 4500 na mimi naenda kuuza mbele ya safari huko shilingi 5500. Hapa sasa ni shambani kwake Kimara, maeneo ya Matosa. Ni mwanafunzi wa chuo, yuko huko chuoni anasomea udaktari huko Muhimbili, lakini huku nyumbani mshiko unatengenezwa taratibu.
Bwana, anza mdogo mdogo na Mwalimu Kuku Farm, mambo yanyooke, mambo yawe mepesi. Kuku kaa mbuzi hilo 35 hadi 40. Kilo 5 za kutosha. Nenda kaendelee na kazi baba, kapige kazi.
Mwanafunzi wangu huyu simwachi, niko naye bega kwa bega. Hadi hapa sasa nimekuja kuchukua tray 100 naenda kuuza huko mbele ya safari. Ananiuzia tray moja shilingi 12,000 naenda kuuza shilingi 15,000. Kwa hiyo kila tray napata faida ya shilingi 3,000. Tray hizi 100 ni 300,000. Toa 50,000 ya usafiri inabakia 250,000 chap. Lakini mzigo huu ni mayai ya kisasa, wanaitwa kuku aina ya layers. Kuku mayai yale tunayokula kwenye chips au wanayotengenezea keki. Unaona ifuso hii, sijui hapa ina tray laki ngapi. Wewe ulifanikiwa kuona klipu hii, usibaki nayo peke yako, warushie na wenzako ili nao wapate hamasa, wapate kugundua kwamba soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Tuliwatangulia hata sasa hivi sisi hatulimudu soko. Kwa hiyo tunahitaji wanafunzi wetu wawe wakubwa kuliko sisi, ili wale wanaweka oda kwetu wanakosa bidhaa na sisi tupate pa kuchukua tuongezee. Usimfanye Mwalimu Kuku Farm kuwa mpinzani wako, lakini mtumie Mwalimu Kuku Farm kutengeneza pesa. Unataka kuanza kufuga sasa, utakiwi upate changamoto yoyote, utakiwi udondoke na kuinuka, kwa sababu tuliokutangulia tupo kwa ajili ya kukushika mkono bana.
Hili ni banda letu maalum la kulelea vifaranga. Huku mita 10, huku mita 15. Na mzigo mwingine ule kule chini. Njoo ndani tuone. Brooder ni sehemu maalum ya kulelea vifaranga. Mfano hii hapa tumelea vifaranga vyetu hapa hivi. Kwa hiyo bati tumeegesha tu, tunatafuta mambo mepesi. Wanavyozidi kuwa wakubwa tunarudisha nyuma. Hapa tuna vifaranga kama 500.
Mzigo huu una siku 10, Kuroiler, shilingi 2500 kila mmoja. Hawa wahitaji tena joto. Dar es Salaam maeneo ya Matosa. Matosa ni karibu na Goba, pembeni ya Kimara. Mzigo huu hapa.
Na hawa hapa tena pembeni kuna vifaranga vingine vile vile, nayo hii ni brooder. Wanapozidi kutanuka tunasogeza hii nyuma. Tunasogeza hivi, tunaweka pale tutakapohitaji. Hatujagongea kwa sababu kila siku tunatanua brooder yetu. Anza kidogo kidogo.
Hawa nao wana wiki 3. Njoo chukua idadi yoyote utakayohitaji. Katika chumba hiki Wako vifaranga kama 1500 wiki tatu, 3500. Nikumbushe tu wafugaji ambao wana mpango wa kuuza kuku Pasaka. Mwezi huu ndo mwezi wa kuingiza vifaranga mpaka Pasaka unakuwa na vifaranga vya kuku wakubwa wenye miezi 5, unagonga mshiko chap. Lakini pia siachi kuwapongeza wafugaji wale ambao wana majogoo 100, 200, majogoo 20, majogoo 5, wanasubiria Christmas na mwaka mpya wagonge mshiko bwana. Hata na mimi pia na mzigo wangu. Maisha yanabadilika dakika sifuri tu ndani ya Christmas na mwaka mpya. Mfugaji usikate tamaa, anza hapo ulipo, anza kidogo kidogo. Sasa sio ukiona mjengo kama hivi unakata tamaa. Vidole havilingani. Anza hapo ulipo. Na mimi labda mjengo huu nimeujenga baada ya kuuza mwezi fulani kuku majogoo 20,000 20, labda pisi 100 milioni 2, nikasimamisha huu mjengo.